Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, karibu tena. Hapa kazi tu. Huu ni msemo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tuangalie kazi ya uvuvi nchini Tanzania. Uvuvi nchini Tanzania ni mojawapo ya sekta za uchumi nchini Tanzania. Sekta hii inachangia ukuaji wa uchumi wa Tanzania kwa kuuza samaki ndani na nje ya nchi hii. Hivyo husaidia nchi hii kupata fedha za kigeni na kuboresha uchumi. Maendeleo katika sekta hii si mazuri sana kutokana na ukosefu wa vifaa vya kisasa vinavyotakiwa kutumika katika uvuvi wa samaki. Pia kutokufanya utafiti wa kutosha ili kuona na kujua maeneo yenye samaki wa kutosha. Hali hii inarudisha nyuma maendeleo ya uvuvi nchini Tanzania. Pia asilimia kubwa ya wavuvi Tanzania hawana elimu nzuri juu ya suala zima la uvuvi. Hivyo huwapelekea kufanya uvuvi haramu. Hii husababisha samaki na viumbe hai wengine wa majini kupoteza uhai, na hali hii inasababisha upungufu wa samaki katika bahari na maziwa yetu. Kwa hivyo basi, inafaa kufuata njia bora za uvuvi ili kuboresha sekta hii, ili kukuza uchumi bila kuharibu mazingira. Katika baadhi ya mambo ni vizuri kuiga mfano wa nchi zilizoendelea katika shughuli hizi za uvuvi. Uvuvi ni kazi ya kukamata samaki ndani ya maji na kuwaweka nje yake, lakini pia kufuga samaki na wanyama wengine wa majini. Kusudi yake ni hasa kupata chakula, yani kitoweo, na muda mwingine hufanywa kama biashara ili kujipatia kipato. Tena siku hizi uvuvi unatokea pia kama burudani katika utalii na kama sehemu ya michezo. Uvuvi ni kati ya shughuli za kale kabisa za binadamu na katika uchumi huhesabiwa katika sekta za msingi pamoja na kilimo na uchimbaji wa madini. Kutokana na takwimu za FAO, kuna watu milioni 38 duniani wanaofanya kazi ya kuvua na kufuga samaki, na hivyo basi husaidia kukuza uchumi wa nchi fulani, pamoja na wengine wanaosafirisha windo hili la samaki na kulifanya kazi viwandani au kuliuza masokoni, madukani au kwenye hoteli. Kuna zaidi ya watu milioni 500 wanaokimu maisha yao kutokana na sekta hii ya uvuvi. Uvuvi hufanywa penye magiba ya maji kama vile bahari, maziwa, mito au mabawa. Mara nyingi wavuvi hutumia chombo cha kusafiria majini kama boti, lakini wengine wanakaa ufukweni na kuvua kutoka nchi kavu. Vyombo vya uvuvi ni aina nyingi kama nyavu zinazowekwa kushika samaki na kuvuta nje ya maji, ndoano au pia aina za mikuki inayolenga samaki walio karibu na uso wa maji. Tunapaswa kulinda bahari, maziwa na mito ili mazalia ya samaki yazidi kuongezeka, na pia tupinge vita Uvuvi haramu kwa kuwa husababisha kuwa nyuma ya sekta ya uvuvi. Inabidi serikali ziweke ulinzi kwenye suala la uvuvi, kwani kuna wavuvi haramu wanaotumia sumu, baruti na vinginevyo vingi ambavyo havitakiwi katika uvuvi. Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani, ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tunakuomba subscribe, like, kisha ucomment. Hii ni yanayojiri mitaani TV.